Tanzania na Burundi zimesaini mkataba wa makubaliano ya awali ya kuanza utekelezaji wa ujenzi wa mradi wa reli ya kisasa kutoka Uvinza mkoani Kigoma mpaka Msongati nchini Burundi wenye lengo la kuimarisha hali ya kiuchumi baina ya nchi hizo mbili. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa pamoja na Waziri wa Ujenzi kutokea nchini Burundi Dr. Deo Nsengiyumva wamesaini mkataba huo unaotoa fursa ya kuanza kutafuta mkandarasi kwa ajili ya utekelezaji. Mchakato wa kutafuta mkandarasi kutoka Tabora hadi Uvinza kwa ajili ya ujenzi wa reli unatarajiwa kufanyika ndani ya miezi miwili, kisha utekelezaji wa kuunganisha hadi Burundi kuendelea kwa kuanzia na kilomita 156 hadi mpakani eneo la Malagarasi.
Mradi huu ni mradi muhimu ambao utafungua sana, kwanza kwa upande wa Burundi, pia kwa upande wa Tanzania. Kama mnavyojua, Burundi, DRC, nchi zote zinategemea bandari ya Dar es Salaam kwa kupeleka mizigo yao na kupakua na kupokea mizigo yao. Sasa kufunguka kwa kupitia njia ya reli hiyo itasaidia sana, kwa sababu reli ndio usafiri wa rahisi kulinganisha na usafiri wowote mwingine. Na serikali yetu, Mheshimiwa Rais, kama mnavyofahamu, kama mwezi mmoja uliopita, fact mwezi wa Disemba, alitoa maelekezo kwamba sasa tuanze ujenzi wa reli kutoka Tabora mpaka Uvinza mpaka Kigoma, kwa sababu huwezi kuanza reli ya kwenda Burundi bila kuwa na reli ya kutoka Tabora mpaka Uvinza. Kwa vile kazi hiyo imeanza na miezi miwili inayokuja tutampata mkandarasi kwa ajili ya kazi hiyo. Baada ya hapo vile vile tutaendelea na mchakato sasa wa kutafuta makandarasi kwa ajili ya ujenzi wa kutoka Uvinza mpaka Malagarasi kwenye mpaka baina ya Tanzania na Burundi. Hicho ndio kipande chetu chenye urefu wa kilomita takriban 156. Reli itakayojengwa ni reli kama ile iliyotoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, yani reli ya standard gauge ambayo itakuwa na mwendo kasi au spidi ya kilomita 160 kwa saa kwa meli ya abiria, na kwa meli ya mizigo itakuwa na spidi ya kilomita 120 kwa saa. Ukilinganisha na reli yetu ya leo hii inayokuja Kigoma ina kilomita 150 kwa saa. Sasa hiyo reli itakuwa na spidi kubwa sana, kwa vile tunaamini reli hii ikianza madini kwa mfano ya pale Msongati ambao kuna madini mengi hasa ya nickel, cobalt, hiyo itaweza kupata soko kwa urahisi na itasafirishwa nje kwa urahisi kwa kupitia reli hii ya kisasa standard gauge, pia na kupitia bandari ya Dar es Salaam.
Uhakika tu ambao tunawaambia Watanzania, Warundi pamoja na maeneo mengine ambako kiuchumi kunahitajika utekelezaji wa utumiaji wa reli hii ni kwamba fedha zitapatikana kwa ajili ya kutekeleza mradi huu. Na kwa Tanzania tumeshakuwa na uzoefu wa kupata fedha kutekeleza miradi mikubwa ya aina hii, kwa sababu tayari tunaendelea na vipande vingine na hivi ambavyo vitatangazwa siku si nyingi vya kuja paka hapa Kigoma. Kwa hiyo nawapongeza waheshimiwa marais kwa kuona umuhimu wa mradi huu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu pamoja na mwenzake wa Burundi Mheshimiwa Ndayishimiye. Na sisi upande wa Wizara ya Fedha tunaamini utekelezaji wa mradi huu utaenda kufungua uchumi na kubadilisha maisha ya wananchi wa nchi zetu hizi na kukuza uchumi wa mataifa yetu haya. Kiasi kinachokadiriwa hakitazidi takriban dola milioni 900 kama na 50, hakitazidi hapo kwa upande huu unaoangukia upande wa Tanzania. Kwa hiyo kufuatana na makadirio ya awali hakitazidi dola milioni 900. Kwa hiyo tunaamini itacheza kuanzia 600 kwenda mpaka 950 na hatutataja figa rasmi kwa sababu taarifa zile za kihandisi, engineering estimates, bado hazijakamilika. Kwa hiyo hizo ndo zitakazotutajia ile exact figure.
Ni mradi muhimu sana kwa sababu ukiangalia mzigo unayotegemewa kusafirishwa kutoka Msongati pale Burundi ni mzigo wa zaidi ya tani milioni 150.
Na ukijumlisha na madini mengine yanayopatikana ile eneo la Nyabikere pale karibu na Msongati ni zaidi ya tani milioni 3. Huo mzigo ni mkubwa, utachimbwa na utasafirishwa kwa miaka zaidi ya 50. Ndio maana hizi nchi mbili zikaona ni vizuri, tukishaona ya kwamba Tanzania imepiga hatua kubwa sana kuanza kujenga reli kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, Morogoro Makutopora, Makutopora Tabora, Mwanza Isaka. Sasa na hiki kipande cha kutoka Tabora kuingia Kigoma inaonekana kitawezesha Tanzania na Burundi mara moja kuunga na hicho kipande kingine kutoka Uvinza mpaka Msongati na kuendelea DRC.
Anaripoti ripota wa Ayo TV Kigoma, Ali Dreams TZA. Mimi naitwa Mika Ndaba.